Kwenye situation gani?
Mimi na Yusuf Mlela, we are good. Tuko vizuri tu. Juzi alinipigia, I think. Alinipigia akaniambia, "Baby, nimekumiss, nataka nikupe mtoto, unizalie mtoto mmoja."
Okay.
Oho, nimetoboa siri, but it's okay.
Yeah, it's okay. You just talk.
Naongea, si unajua Diva, mimi ni mtu napenda kusema ukweli.
Yeah, kabisa.
Yani ninachokiongea hapa ila ukweli asilimia zote. Akanipigia, lakini alikuwa amenipigia kwa ajili ya kuniconnect na deal moja hivi. But akasema, "I miss you baby so much." Mimi nikisikiaga ile sauti yake I'm going crazy. Oh my God. Mtoto nikalegea kweli. Akasema, "Yeah baby, mimi nataka nikupe mtoto mmoja nizalie katoto kamoja, when you are ready tell me."
Na wewe uko tayari kumzalia Yusuf Mlela? 'Cause mapenzi yenu yalikuwa very deep.
Yes, the love was very deep.
Na maishilizio yalikuwa very bad.
Kiukweli. Ili ni break sana. Kwa yani,
Kabla tujaendelea, ili ku break sana.
yes.
Niambie the break ulioipata kwenye moyo wako as a heartbreak ambao ulipitia wakati yale matatizo yote yanatokea kati yako na Yusuf Mlela.
It was so hard to me to handle it kwa sababu hata huyo anajua, he knows. Ilikuwa so hard kukubali kwamba anaachana na mimi. Kwa sababu the guy alikuwa anajali, yani akikuongelea sikioni hapa unachanganyikiwa mwenzangu. Sasa ndio papa hapo yamekuwa hayo. Ilikuwa ni ngumu sana. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kupanic. Yani nina hasira mara nyingi. Sasa nilikuwa nimependa sana. Kwa sasa ile hali, yani I was crazy kama chizi, you know the love. Na sisi watu ambao tunapenda kupanic vitu vidogo vidogo, waga tuna mapenzi ya ukweli.
I know.
Ukimpenda mwanaume, yani unampa nafasi, unampa moyo wako wote. Sasa hapo alivyoni break ndo hayo yaliyotokea.
Ilikuwa mbaya sana.
Ilikuwa mbaya sana.
Ulirecover vipi kutoka kwenye ile heartbreak?
Mpaka kukubali ilikuwa ni ngumu kidogo yani. Yani nilitafuta tu vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nika move on, nikaingia kwenye mahusiano mengine kwanza. Yeah, na mtu mwingine.
Ambayo ulichora tattoo yake.
Oh my God. Na ningekwambia hii tattoo ya babangu.
No, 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 no. Mimi mpaka namuita mtu kwenye interview najua mambo yake mengi.
Yes. Nilimchora sio kwa sababu tu tumekutana nikamchora. Huyu anajua. Anaijua story yangu mpaka mimi na yeye kuchorana hizi tattoo. Ni kwamba nilikuwa tumedate since way before Mlela, before anything.
Before Mlela.
So tulikuwa tunapendana, so mimi mapenzi ya wasanii akaja akanichanganya kidogo. But after that ikabidi tu nirudi huku. Yes.
Na sasa hivi mko wote umeachana?
We are good.
Good as friends au bado uko kwenye relationship naye?
Sio kwenye mahusiano kivile, no, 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 no. Kawaida sana.
Mguu nje mguu ndani.
Na nikakwambia sasa hivi mimi naweza nikapenda.
Lovey dovey.